Juma Lokole ameweza kutoa pole za dhati kabisa kwenda kwa rafiki yake Niffer, ambapo tunafahamu siku ya leo Niffer na wenzake 21 wameweza kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao, ambapo wamesomewa mashtaka matatu ya uhaini. Kuna kosa la kwanza linawahusu washtakiwa wote 22, ambapo ni kwamba kwa pamoja wamekula njama ya kutenda kosa au kupanga uhalifu ambao ni uhaini. Kosa la pili ni kosa linalowahusu washtakiwa 21 isipokuwa mshtakiwa mmoja tu ambaye ni Niffer, ambapo washtakiwa hao walianzisha nia ya kuzuia uchaguzi mkuu 2025 na kutishia mamlaka na wakatekeleza nia hiyo kwa kufanya vurugu zilizosababisha uharibifu wa mali za umma. Na kosa la tatu la uhaini pia linamhusu mshtakiwa mmoja tu ambaye ni Niffer, ambapo alihamasisha watu kuvuruga uchaguzi mkuu 2025 na kuhamasisha umma kununua barakoa za kuzuia mabomu ya machozi kutoka dukani kwake. Sasa Juma Lokole kama rafiki wa karibu wa Niffer, ambapo tunafahamu Juma Lokole amekuwa akisimama na Niffer kwenye vitu vingi na nini, ameweza kutoa pole kwa Niffer, ambako ameposti video hii ambayo Niffer alipokuwa akiwasili pale mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka hayo. Juma Lokole akasema, pole sana mdogo wangu Niffer, Allah akufanyie wepesi kwenye hili inshallah. So huo ni ujumbe mfupi ambao Juma Lokole kaweza kuandika kwa Niffer, na maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema, mtu anaweza kukuposti kama anakupa pole, kumbe anakuposti kwa lengo la kukudhalilisha. Sio kila pole inamaanisha pole ya kinafiki inajulikana na pole inaogusa inafahamika. Huyu anasema, Niffer mdogo wangu, mimi kiukweli nakupenda sana tena sana, napenda upambanaji wako sana, lakini naomba nikushauri kitu leo. Ukivuka mtihani huu jiweke mbali na kelele za mitandaoni. Mimi siamini kama ndo zinakuletea wateja sana zaidi, zinakuweka kwenye mabifu na watu waliokuzidi umri. Sisi wote ni wafanyabiashara na biashara mbona zinaenda bila shida yoyote. Hebu mwangalie Director John ni mfanyabiashara mkubwa na sijawahi kumuona akiingia kwenye shida na watu. Mwangalie biashara za Ramsek, mbona biashara zinaenda na hawana kelele. Jitafakari mara mbili mdogo wangu, nimeandika hii kwa uchungu sana na kwa kuwa nakupenda. Kuna mahali ambako sawa, parekebishe wewe mwenyewe, japo jina tayari uko nalo. Naamini sana ndani yako huwezi kuanguka, lakini katika umri wako kuwa hapo ulipo sio sawa kabisa. Sisi tunakupenda, tunakuombea na utavuka salama.